Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Lakini kwa neema ya Mungu tumekuwa hivi tulivyo, na neema yake iliyo kwetu si bure, bali tuzidi sana kufanya kazi kupita wote, wala si sisi, bali neema ya Mungu pamoja nasi. Mpendwa sana Baba Mlezi, Baba Beno Kikudo, mlezi wetu wa WAWATA Taifa na mwadhimisha misa, wapendwa wakurugenzi wote wa majimbo mlioambatana pamoja nasi, masista, wapendwa wenyeji wetu wa hapa Bunju Consolata Mission Center, wapendwa viongozi wote wa majimbo, watoto wetu chipukizi na taifa lote la Mungu. Nuru yetu iangaze, tuyatakatifuze malimwengu. Naomba nianze kwa kuwatambulisha viongozi walioko mbele yenu ili muweze kuwatambua. Nitawatambulisha kwa makundi. Naomba mabinti zangu wa WAWATA chipukizi msimame muwapungie Wakristo. Asante. Naomba viongozi kutoka kanda ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Asante. Naomba viongozi kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kanda ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kanda ya Jimbo Kuu la Dodoma. Kanda ya Jimbo Kuu la Mbeya. Kanda ya Jimbo Kuu la Mwanza. Kanda ya Jimbo Kuu la Songea. Na mwisho kanda ya Jimbo Kuu la Tabora. Naomba pia niwatambulishe kamati tendaji ya wanawake wa Katoliki Tanzania, makamu mwenyekiti Mama Paskazia Rugumila kutoka Jimbo la Bukoba. Stella Kahwa, katibu kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Faraja ya Betram Mbena, katibu msaidizi kutoka Jimbo la Tunduru Masasi. Na mwisho ni Dora Chikongoe, mtunza fedha kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asanteni. Wapendwa mama zangu na taifa la Mungu, tumekuwa hapa Bunju Consolata Mission Center kwa siku 4 kufika leo. Tulianza na tafakari nzuri ya kutuimarisha, kuganga mioyo iliyokata tamaa na kututia moyo, kutupa mbinu za kusonga mbele kwa unyenyekevu na uadilifu. Tumepata elimu ya afya. Tulipata nafasi ya kushirikishana utume tunaofanya katika majimbo yetu na mwisho tukahitimisha kwa uchaguzi. Ni vema kila mmoja akamshukuru Mungu, lakini katika kushukuru tutafakari tumevuna nini na tunapeleka nini kwa wale waliotuchagua. Tunahitimisha mkutano wetu leo. Tunaanza safari ya miaka miwili ambayo inajaa changamoto, majukumu, miradi na matarajio mengi kwa waliotuchagua na kanisa kwa ujumla. Yote haya lazima tuyajumuishe katika misa tuliyosherehekea na tukaelekezwa kuamua kumchagua Mungu na kuacha uovu, kusimama katika reli kama Baba alivyotuelekeza, kuendelea kuwa bibi, kuendelea kuwa shangazi kwa ajili ya familia na kanisa la Mungu. Baba Mtakatifu Francisco amesema mara nyingi kuwa hofu, mashaka, ukosefu wa ujasiri unaweza kuzuia njia ya kujenga upya kanisa na utume tunaohitaji. Katika waraka wake wa kitume wa Evangelii Gaudium anaenda mbali na kusema kwamba ikiwa tutabaki na kudhoofishwa ama kupoozwa kwa hofu, tunaweza kubaki kama watazamaji na tukaishia kwenye anguko lisilo na matunda yote katika kanisa. Ili kufanikiwa katika utume wetu, tunamhitaji Mungu Roho Mtakatifu. Tunahitaji umoja na mshikamano baina yetu. Tunamhitaji kila mmoja. Tunahitaji mahusiano yaliyo sahihi. Kuna uhusiano wa kijuujuu ambao tunahisi hakuna wajibu.
Unaweza kudumu ama kukatika kwa wakati wote na bila tatizo. Lakini kuna uhusiano ambao tumeudhamiria, ambapo tunaweza kuhisi thamani yake, lakini ambao pia wakati mwingine kunaweza kuwa na uzito, labda kwa sababu hatukuchagua kwa dhati ya moyo, bali tumejikuta katika dhamana hiyo bila kutegemea, ama tukalazimisha kwa mahusiano yetu wenyewe, au kwa sababu hatukufikiria kuwa kushiriki kunahitaji kujisadaka bila kujibakiza. Tunahitaji kuweka agano kama viongozi, agano la mahusiano sahihi. Tunaweza kulipata kwa kusoma na kuelewa liturujia ya mwili na damu ya Yesu Kristo tulioadhimisha Dominika ya tarehe 2 mwezi wa 6 2024. Tusome pia kitabu cha Kutoka sura ya 34, ambapo sifa za agano linalozaa mahusiano na lililozaa mahusiano kati ya Mungu na wanadamu zimefafanuliwa. Tufanye nini? Anza kwa kumshukuru Mungu aliyekuteua baina ya wengi na kukustahilisha, kwani sisi sio bora zaidi, bali Mungu amependa tumtumikie kwa wakati huu. Kila mmoja atafakari wito wake, nimeitwa na nani? Mienendo yetu isitiliwe shaka, mavazi yawe ya staha na jina la Mungu, ili jina la Mungu lisitukanwe. Viongozi tujenge tabia ya kusali, kusoma neno la Mungu na mapokeo ya Kanisa Katoliki ili kuweza kuwaongoza na kuwamegea neno la uzima wale tunaowachunga. Tumwombe Mungu atujalie japo fadhila moja ya Mama Bikira Maria, hasa unyenyekevu, msamaha na usafi wa moyo. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atupe mshikamano sisi watano katika ngazi ya jumuiya, parokia, dekania, vikariat, jimbo na taifa. Mwenyekiti nisiwe kama Mungu mtu, kwa sababu sote ni viongozi. Tunaporejea majimboni, tukawatumikie wale tuliokabidhiwa na Mungu, tusiwatazame wanadamu na kuangushwa kama Baba alivyotuelekeza. Tuna vipaumbele kadhaa vya kufanya katika kipindi cha miaka miwili, nitataja vichache. Namba moja ikiwa ni familia. Tunaitwa kuhusika katika malezi na majiundo ya familia zetu, na hili ni kwa watoto wetu wa kike na wa kiume pamoja na wenza wetu wa ndoa. Tunaalikwa kuitikia wito wa uadilifu wa ekolojia, kulinda na kutetea uhai tangu mimba inapotungwa. Tunaitwa kuwa sauti ya wasio na sauti kupitia mradi wetu wa kikundi cha kuchunguza changamoto wanazopitia wanawake, yani World Women Observatory, kama sehemu ya kuendelea kufanya utume wetu. Tunahitaji kutoa elimu ya kuboresha uchumi wa familia bila kuathiri malezi ya watoto. Tunahitaji kujitakatifuza kwa sala na hija mbalimbali, na tunahitaji pia kuwekeza katika kitega uchumi kitakachotuwezesha kusonga mbele. Mwisho, napenda kuwashukuru sana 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 walezi wetu katika ngazi zote, viongozi wa taifa walioitumikia WAWATA kwa kipindi cha miaka 2020 hadi 2024. Napenda pia kuwashukuru kwa moyo wa dhati watumishi wa ofisi kwa utendaji wao. Na washukuru ninyi nyote viongozi wa majimbo kwa utume, kwani katika majimbo ndiko utume unafanyika. Napenda sana kuwashukuru wenyeji wetu kwa kutuhudumia vizuri. Tunaomba radhi kwa mapungufu yoyote yaliyojitokeza kwa sababu ya kuwepo kwetu. Napenda kuvishukuru vyombo vya habari ambao wametembea pamoja na sisi. Tulipoanza tulikuwa nao pamoja na wengine. Tumaini Media wako hapa, Tumaini Media walishiriki nasi, Radio Maria, Jugo Media, na wote hawa tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kuwatumia katika kueneza habari njema za kumtangaza Kristo. Napenda kuwashukuru wanawake wa Katoliki kote Tanzania kwa sadaka zao za fedha na mali na sala. Tunawahitaji nyote katika kumtumikia Mungu na kutufanya tuweze kutekeleza yale mnayotutuma kufanya. Tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria somo wetu atuombee kwa mwanae ili tuwe na hisia na mitazamo sawa naye na sawa na mwanae. Same feelings and same attitude as Jesus and Mother Mary. Napenda kuwashukuru waumini wote. Mungu aendelee kuwatunza na Mungu aendelee kuwajalia neema za kuendelea kudumu katika kulitumikia kanisa, kwani sote tumeitwa kama wamisionari, tumebatizwa na tumepewa hadhi ya kuwa manabii, wafalme na makuhani. Napenda tena kumshukuru Baba Mlezi kwa majiundo yake aliyotupatia, na Mungu aendelee kuitunza na kuibariki karama aliyoiweka ndani yako pamoja na baba zetu wakurugenzi. Asanteni sana. Mungu awabariki, endeleeni kutuombea.